Bana, mambo vipi? Mapema hiyo jana kuna mengi ambayo yaliibuka ikiwa ni pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwepo katika mitandao ya kijamii. Kwa wale wafuatiliaji wa mitandao mtakuwa mmekutana nayo, na ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye Insta Live ya CLEOUTUS CHAMA Mwamba wa Lusaka, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya club ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Huenda Mohamed Dewji na wakurugenzi wa Simba walikuwa sahihi sana kuachana na Haji Sunday Manara. Unaweza ukaniuliza mimi kwa nini, na mara baada ya hapo pia nitakujuza. Chama alitangaza mapema kwamba atakuwa live na mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki tofauti tofauti, kwa hiyo akawaambia waandae maswali. Moja ya maswali ambayo pia walimuuliza ni kuhusu kumzungumzia Haji Sunday Manara. Sasa Chama kama binadamu na mtu mwingine yote mwenye maoni binafsi alichukua wasaa huo pia kuweza kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na namna ambavyo anafahamu kazi ya Haji huku akimsifia. Lakini wakati huo huo Mohamed Dewji alikuwa kwenye hiyo live na hivyo pia aliweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuhoji masuala kadhaa. Maswali kama aliyohoji alikuwa ni pamoja na kumuuliza anayekulipa ama aliyelipa usajili wako ni Haji? Mwisho wa siku, mara baada ya kuhoji hayo, kukawa na changamoto nyingi. Kama unafahamu, wafuatiliaji na watafutaji wa taarifa hupata taarifa kwa njia tofauti tofauti. Muda mchache mara baada ya kupita kwenye Insta Live ya Chama, wafuasi wake wa Instagram na kile kilichoonekana kukipinga Mo juu ya appreciation ya Chama kwa Manara kama kiongozi wake, nimegundua kitu. Kwa mujibu wa comment za bilionea Mohamed Dewji, inaonekana kama kuna vitu ambavyo Manara alikuwa akivifanya kwa nia njema sana ndani ya Simba, lakini viliwaudhi baadhi yao ikiwemo Mohamed Dewji, kama ilivyokuwa akiwakera mashabiki wa Young Africans na kuwazodoa kila siku. Kumbe hata ndani ya timu aliwakera baadhi ya viongozi kwa kuwa karibu tu na wachezaji, japo haikuwa kwa nia mbaya. Chama ameonekana kutambua mchango mkubwa sana wa Manara kwenye hamasa ya mashabiki na wachezaji na akijiachia kumwagia sifa Manara, lakini jambo limemchefua tajiri ambaye ndiye anayemlipa mishahara na hata kusajili wachezaji. Mo anaonekana hataki kabisa mtu kiherehere mbele ya Simba wakati kila kitu anafanya yeye. Mo anataka mchango wake anaotoa Simba uheshimiwe na asikatize yeyote mbele yake, lazima amchambe na kumpiga kijembe kama kilichomkuta Chama hii leo. Yes, yeye ni boss, hiyo huenda ikawa miongoni mwa msingi yake. Hataki kwa kipindi hiki yeyote ajipendekeze na kujifanya anaipenda Simba wakati pesa anatoa yeye. Tuwe pole jamani, si tumetaka mabadiliko? Basi mabadiliko ndo pamoja na haya. Nimekumbuka maneno ya wimbo wa Remmy Ongala, tajiri na mali zake, masikini na watoto wake. Tajiri ni Mo tu, Simba ukijipendekeza unakula za uso. Kwa taarifa ambazo naendelea kuzifuatilia mbalimbali popote pale ambako upo, bado ningali kuzifuatilia moja kwa moja. Lengo ni kukujuza, lakini lengo pia ni kukufahamisha na wewe kujua kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini kwa kila ambacho pia kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima, unaweza pia kutazama kwa kiasi kikubwa pia mwendelezo na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia kuangalia uwezekano mkubwa, lakini kuwa katika mwendelezo ambao pia unaweza kuwa na manufaa na kingine chochote ambacho kinajadiliwa katika maeneo mbalimbali. Kumekuwemo na taarifa hizo mbalimbali na kila mtu pia akieleza lake na kuweka wazi. Tajiri amevamia live ya Chama, kazi kwelikweli. Wakati mwingine Mo anajitofautisha na mashabiki, na hayo ni ambayo yameweza kutokea. Na moja ya comment yake aliandika, Haji paid your signing fees, akimhoji CLEOUTUS CHAMA. Na inaelezwa kwamba Chama, kwa sababu mimi sikuwemo katika live hiyo, Chama alimuomba radhi katika live hiyo wakati wakiwa hapo hapo katika live ambayo imeweza kuwemo na kuzungumzwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimekuwepo leo kuanzia ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni, kiungo Simba Chama akiwa live Insta aliulizwa swali kuhusu kuondoka kwa Haji ndani ya klabu ya Simba. Kwenye kujibu alimsifia Haji, kitendo ambacho kilimkera mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Mo alimuuliza Chama, Haji ndiye aliyekulipa ada ya uhamisho? Chama akiwa anamjibu Mo alijibu kwa kuomba msamaha kama amekwaza Mo. Akamuuliza tena, nani anayekulipa ada Haji?
Baadaye Chama alipotoka kujibu, Mo akawaambia anatoka kwenye mkutano wa Easter. Kumekuwa na kampeni ya wachezaji wa klabu ya Simba kuwa upande wa Mo kuhusu press ya Haji, tetesi za Mohamed kuambia watu wake wa karibu wanataka kuondoka Simba. Pia asubuhi Haji Manara aliposti kwenye akaunti yake akidai kuwa Mohamed Dewji amewalipa wachezaji wa Simba kuwataka waongelee juu ya press ya Haji kumuunga mkono yeye. Nilikuwa na wasiwasi na kauli ya Haji, ila alichofanya Mo kwa Chama nimeanza kuamini hiki kitu. Tabia ni mbaya kwa mwekezaji kujiona yeye ndiyo kila kitu na kuwataka wachezaji kuweza kuchagulia marafiki. Pia wanasimba wanatakiwa kujua Mo ni mwekezaji na sio mfadhili ndani ya Simba, na kuwataka wachezaji wamuunge mkono sio jambo jema. Kazi ya mchezaji ni kucheza mpira na si vinginevyo, na kuweza kuingiza wachezaji kwenye ugomvi wao wa management ni kuwakosea heshima. Hayo ni ambayo kwa kiasi kikubwa ameweza kuyaandika, lakini hayo ndio ambayo imeweza kutokea kwa kiasi kikubwa pia na kuwemo kwenye mwendelezo huo ambao kwa kiasi kikubwa pia unatajwa kuweza kuchukua chokochoko, lakini pia kuchukua taswira ambayo watu wengi wametafasiri kama si sawa wala sio vizuri kabisa. Baada ya hapo ni kwamba tumekuwa tukitazamia na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimeweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye mwendelezo mzuri baina ya yale ambayo yanatazamiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia katika mwendelezo wa taswira ya haya ambayo yameweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mohamed Dewji, kila anachoendelea nacho. Binafsi mimi naona si sawa, na hivyo ni vitu ambavyo unaweza usivifagilie sana kuendana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Mlikuwa mnafuatilia Insta Live ya Chama, kilichotokea kama kumbukumbu zenu ni kitu gani kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi? He never apologized na mengine mbalimbali ambayo ameweza kuchukua nafasi. Inaonekana Mo Dewji hakupendezwa kabisa na Chama kumsifia Haji kupitia ukurasa wake. Vipi wakuu, jibu la Mo kwa Chama ilikuwa sawa ama amemwonea Chama? Ni jambo ambalo pia natakiwa kuweza kulitazama moja kwa moja na kuwa kwenye mwendelezo, lakini yote kwa yote pia jambo ambalo linatazamiwa kwa kiasi kikubwa pia na limekuwa kwenye takaswira hiyo. Lakini Chama pia alikuja kurejea kwenye comment mara baada ya baadhi ya watu kuposti na kuweka hadharani kwamba amemunfollow mwekezaji Mohamed. Chama mwenyewe amesema acheni kudanganya kupitia kwenye hiyo, na akaandika stop lying now, what is all this, can you just act right for once? Hiyo ndivyo ambavyo mambo yenyewe yameweza kwenda katika mitandao, na nimeona ni vyema pia kuweza kukujuza. Unaweza ukawa moja kati ya watu pia ambao utachangia, lakini kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kufuatilia moja kwa moja na kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi. Yani Mo kaamua kuwatumia wachezaji kuhakikisha anapora vitu Simba. Hawa wachezaji kwa sheria kila kitu kinakwenda sawa, na ukitazama uhalisia wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kuwa sensitive, lakini pia kuchukua nafasi na kutengeneza maswala tofauti tofauti kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi.